Nataka shuhuda alafu naye tutamuuliza. Mtumishi, wewe ni shuhuda eti? Aiongee.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Kuna siku nilipita mitaa hiyo nikasema hivi, jamani, nilikutanaga na rafiki yangu hapa siku nyingi, sio leo nitamuona. Nikasema mlango uko wazi, ngoja nipige hodi. Nikapiga hodi nikamkuta ameshakonda, yani kapungua, afu pia hawezi kutembea. Ananiambia rafiki yangu, nipo tu waga naumwa, yani mtaa huu wananiitaga bibi, kashakuwa na mvi, siku hizi mvi sizioni. Hawezi kutembea, alikuwa hata havai viatu, hata miguu kusugua ile kwenye jiwe hivi atoe uchafu kwenye miguu alikuwa hawezi. Mikono hii kushika vitu, mikono kama ina kidonda lakini haina kidonda. Alafu ndani baada ya kufanyiwa huduma ndani kwake kwa kuna vitu vya ajabu ajabu vinaibuka kupitia vile, kumbe ndio ilikuwa kufunguka kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka wakati mtumishi wa Mungu analetwa hapa, kulikuwa na watu wawili wamemshikilia. Alikuwa anakanyaga ardhi kwa kiogopa. Ulikuwa ukikanyaga mchanga unakuumiza?
Amina. Sana nilikuwa nasikia maumivu kwenye moyo.
Anasikia maumivu makali sana. Anatembea, hawezi hata kusimama namna hii. Yaani anatembea hivi. Walikuwa analetwa hivi hivi ibadani hapa. Nikaa nasema huyu bibi wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe muone tu hivi sasa hivi ameng'aa, unasema wapi? Si ukuwepo? Sasa nikawa naangalia, ninasema huyu bibi wa wapi? Nikaanza kufanya maombi. Nikaanza kufanya maombi. Nadhani ni baada ya siku hiyo ya kwanza amekuja akaanza kuona mabadiliko. Baada ya siku kama 14 nadhani.
Amina.
Kitu kama hivyo.
Nimesahau baba alikuwa haoni pia.
Eti ni kweli ulikuwa uone?
Nilikuwa sioni baba, hata mjini nilikuwa siwezi kwenda.
Alikuwa haoni jamani, hata yaani haoni mtu kabisa. Anaweza akakupita hapo kama unamfahamu, anakupita vizuri, anaenda anafika mbele, anauliza hivi niliyepishana naye hapo ni mkubwa au ni mdogo ili nimsalimie.
Amina jamani.
Alikuwa haoni, yaani hawezi kusalimia mtu kwa sababu hajui ni mkubwa au ni mdogo. Lakini Mungu ni mweza, alikuja.
Bwana Yesu asifiwe sana.